Zangu nimesimamishwa na FBI, napanda ndege, nakatazwa kwenda, wanasema naweza kuumizwa. Ila sio hao FBI hivyo, wamejuaje mimi napanda ndege saa hizi? Wamejuaje? Unajua I say hawa watu ni issue nyingine ndugu yangu. Niko hapa ndo napanda ndege.
Ya, kama kawaida hii ni Swahili TV na usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare. Sasa kuna zile video ambazo zimekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ametibua njama ya kumdhuru, na ikumbukwe ya kuwa alikuwa anasafiri kuelekea maeneo ya Washington DC ndiye angalau atangamane ama aungane na baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wameandaa maandamano sehemu zile tarehe 27 mwezi huu na vilevile mwaka huu. Sasa ni maandamano ya kupinga vitu ambavyo vinaendelea nchini Tanzania, ile hali ya kuwateka watu, kuwapoteza na vilevile serikali kuzingua, na ile hali ya corruption ama tuseme ufisadi kufanyika katika serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hapo mwanzoni, siku zilizopita, Mange Kimambi alikuwa ameongelelea maandamano ambayo ingefanyika nchini Marekani katika ofisi za IMF. Kwa hiyo walikuwa wafanye maandamano katika sehemu zile kuonyesha ghadhabu zao. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wanamwambia bana, akisha kuwa uko salama kuzidi usalama wenyewe, ama ubaki ndani ya nyumba usiende, kwa maana kuna mpango wa kukudhuru ama kuna wale ambao wanaweza kuwa na njama ya kukudhuru. Sasa Mange ni kama alipuuzilia kile ambacho wengi ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi walikuwa wanamshauri, na ameamua kusafiri hadi maeneo ya Washington DC ndo angalau aungane na baadhi ya Watanzania ambao wanashiriki kwenye maandamano sehemu zile. Sasa baada ya kuposti video hizi mbili, Mange Kimambi anajiuliza inakuwaje, walijuaje nimekata tiketi nikielekea Washington DC ndio angalau niungane na baadhi ya Watanzania kuandamana. Sasa ameandika posti hapa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram baada ya kuposti video hizi. Mange Kimambi ameandika, oh my god, sasa na board ndege hapa naenda DC kwenye maandamano ya kesho, si nimekuta FBI wananisubiri kwenye gate, wananipa warning na wananitaka niende kwenye ofisi yao Jumatatu ili niwaeleze ni nini kinaendelea mpaka serikali ya Tanzania inataka kunidhuru. Oh my god guys, mpaka natetemeka. Watu wa kawaida wamenikataza kwenda kwenye haya maandamano. Sasa hivi FBI wananikataza, ila naachaje kwenda? Amehoji. Ameendelea kusema hivi, mimi nawaambia watu wajirisk maisha yao, alafu mimi mwenyewe niogope kufa? Hiyo haipo. Kama kuna mtu wao wamemtuma basi ndo itakuwa siku niliyopangiwa. Niombeni guys. Ila shikamoo Marekani, shikamoo FBI. Jamani, tiketi nimekata masaa 24 zilizopita. Wamejuaje nimekata hii tiketi? Hasta la Victoria Simpere akasema in Polepole's voice, kwa sauti ya Humphrey Polepole. Sasa Mange Kimambi anajaribu kuhoji, anajiuliza hawa watu walijua aje amekata tiketi kuelekea maeneo ya Washington DC ndiye angalau ashiriki kwenye maandamano ambayo inajumuisha Watanzania ambao wanaishi kule ughaibuni nchi ya Marekani. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa vile ameingia tu kwa ndege akielekea maeneo ya Washington DC ili ahudhurie maandamano, amekutana na warning, yani ile hali ya yeye kupewa ilani ya kuwa wanamtaka, yani wana FBI wanamtaka kwenye ofisi yao Jumatatu ili awaeleze ni nini kinaendelea mpaka serikali ya Tanzania inataka kumdhuru. Anasema oh my god guys, mpaka anatetemeka. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Mange Kimambi amesema kuwa liwe liwalo ni lazima ataenda kwenye maandamano ambayo inafanyika Washington DC leo tarehe 17. Sasa kuna baadhi ya Watanzania ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Bella John 4291 anasema hao ndio wana Intelijensia, sasa sio hawa wakamata bangi. Alafu mwingine anajulikana kama _Hayes Miracle anasema kesho tukutane Washington DC, Damange I love you. Alafu anti _Lulu8 nasema Mungu akulinde sis, akaweka emoji ya makopa. Twa Mwaipaya akasema Mungu atakulinda kwani Mungu hatoki Kizimkazi. Alafu Sweets _Race anasema damu ya Yesu ikufunike, amina. Huyu anajulikana kama Irakoz _Naomi_Billy Shanga anasema may God protect you. Mwingine anajulikana kama Taylor Benson anasema stay strong sis, you got our support and prayers. Taylor Taylor Gang. William William anasema be safe in protection. Mungu akulinde dada yetu, amesema it's _Zizo114. Alafu official Tinas Tizi anasema tunakuombea, please be safe my sister, na kupenda. Alafu Damage Collections anasema God guide you sis. Mwingine anajulikana kama Ziran Nation anasema kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi ni raia wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio, lakini wakati huu anapiga mishe zake kule Marekani. Sasa kuna nondo ambazo mwanadada huyu huwa anaposti kwenye mitandao ya kijamii na inaonekana kuwa huwa haijakaa vizuri na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ikumbukwe ya kuwa tarehe 29 Oktoba kuna maandamano ambayo inatarajiwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tarehe 17 siku ya leo kuna maandamano nchini Marekani ya kushinikiza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan wawajibike. Sasa ni tarehe 27 maeneo ya Washington DC, lakini Mange Kimambi anasema kuwa ima fa ima ni lazima aende, kwa maana hapo mwanzoni kuna wakati aliwahi weka hii posti akiwahimiza Watanzania ambao wanaishi kule ughaibuni wahudhurie kwenye maandamano ama washiriki kwenye maandamano pale Washington DC, na alikuwa na mashaka mashaka kwenda ama kutoenda, mguu bara mguu pwani. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wake walikuwa wanamwambia utakuwa salama kama umebaki ndani ya nyumba, kwa maana ukienda katika sehemu husika kuna wale ambao wanaweza kuwa na njama ya kukudhuru ama wanaweza kuwa wametumwa na vyombo husika kukudhuru, kwa hiyo usiende. Lakini siku ya leo Mange Kimambi amesema ima fa ima atafika katika sehemu husika na kuhakikisha kuwa amewakilisha taifa la Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema yeye ana uoga, kama nikikufa atakufa tu, na ni lazima afike katika sehemu husika, ungane na baadhi ya Watanzania ambao wanashiriki kwenye maandamano nchini Marekani. Sasa nimejaribu kufuatilia ishu hii kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi, ile hali ya njama ama njama ya kumdhuru Mange Kimambi inakuwaje? Kwa maana yeye anasema kuwa ebana, kuna maafisa wa FBI, hao ni Federal Bureau of Investigation, majasusi wa Marekani ambao wamemwambia Jumatatu fika katika ofisi zetu ndio angalau tupate kujua hali halisi inakuwaje, kwa maana kuna mpango wa wewe mtu kukudhuru ndio, na hatujui inakuwaje, kwa maana tumepata habari kama hizi na ni nzuri kama umeandikisha taarifa na sisi ndio angalau tupate kujua ni pembejeo zipi ambazo tunaweza weka kuhakikisha kuwa uko salama kuzidi usalama wenyewe. Kwa hiyo Mange Kimambi amesema kuwa hasta la Victoria Simpere kwa sauti ya Humphrey Polepole ni lazima atafika katika sehemu husika na kuwakilisha taifa lake, ima fa ima, wapende wasipende. Kwa hiyo ni Mange Kimambi, na nimejaribu kudadavua mengi angalau nipate kujua hali halisi. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Na ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na hizi channels ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, ziite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Ndugu zangu, nimesimamishwa na FBI, napanda ndege, nakatazwa kwenda, wanasema naweza kuumizwa. Ila sio hao FBI. Hivyo wamejuaje mimi napanda ndege saa hizi? Wamejuaje? Unajua I say hawa watu ni issue nyingine ndugu yangu.
Hapo ndo napanda ndege.
Just so you know, I'm not also someone who's threatening you.
All right. Okay, thank you.
And I just want to make sure I have your correct number, but if I give you a call or anything, just so what's your number?
Okay. 424 537 3057.
3057.